Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo amesema ipo haja ya kuleta mageuzi katika idara za usalama hapa nchini kwa kuwahusisha walinzi wa kibinafsi kwenye mchakato wa kuimarisha vitengo vya usalama. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua utoaji wa mafunzo na kuwapa vyeti vya kuhitimu baadhi ya walinzi wa kibinafsi katika taasisi ya kuhitimu ya Miale, Omollo amesema kwamba huduma hiyo itasaidia pakubwa katika kusawazisha idara za usalama.
The challenges around security in this country requires that there is a multifaceted approach to it. So this is what we will be doing with the mainstream security agencies, that is the National Police Service, but also with the private sector players like the private security organizations. Now, in that entire architecture, there are elaborate programs that the government is undertaking, and one of them is the program that we are launching today. Additionally, there is the Police Equipment Modernization Program, which will be undertaken beginning this financial year to ensure that our police officers have the necessary equipment and tools that would allow them to discharge their duties.
I think the government has started on the right footing to focus on making sure that the players, whether it is individuals, it is companies, have some measure of standards, and the training of private security officers is one of the starting points.